Bana, noma sana. Kuna ngoma umeliperform pale, nimelipenda kinoma na limenikumbusha mbali. Nite basi mpenzi uwe wangu.
Yeah, kabisa kabisa.
Utupi vibe.
Nikupeje vibe? Si umesikia vibe pale, unataka nikupe tena vibe na hapa?
Kuna watu wako nyumbani.
Ah, wameshuhudia ngoma si zinaruka live.
Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Watu wameamka.
Yeah, nimependa kuona mafano wangu wamefurahia kuniona pale. Nimeona watu wamesupport vizuri. Yeah.
Joslin, unafanya mziki mpaka sasa hivi, unatoa ngoma, hata juzi kati umetoa ngoma. Kwa nini hatukuoni kwenye ma performance tofauti tofauti? Watu wamekumisi na unaona. Na watu pengine, kuna mtu pengine hajui kama umetoa ngoma na lakini una mangoma makali.
Yeah, changamoto nyingi. Ndio maana kama ulivyoona hii miaka 30 ya Bongo Flava, huu ni mwanzo tu, kwa sababu hizi shows zitaenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo watu wataanza kuniona kwenye kumbi tofauti tofauti. Hii show yetu imekuwa kama imetufungulia milango kwenye show zingine. Ni vile tu information hazifiki kwa haraka zaidi, lakini mbona shows tunazifanya, tunazipiga. Kwa hiyo watu wategemee tu kuniona kwenye stages tofauti tofauti kuanzia sasa hivi, yeah.
Eti?
Kabisa kabisa.
Ngoma yako ule.
Na watashuhudia ngoma zinakuja pia, kazi zitaanza kusikika upya, vitu kama hivyo.
Eti?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kusubiri.
Yeah, nimependa sana kuona watu wangu bado wanamzuka la mimi, bado wananihitaji.
Eti?
Kabisa.
Umefanya hii show hapa na tunaona ulikuwa unafanya show zamani. Hebu niambie tofauti uliona vibe la hapa Mlimani City.
Sio vibe tu, zamani tulikuwa tunafanya playback. Kama ulivyoona mimi nimefanya live na watu wamefurahia, kwa hiyo ndio tofauti wenyewe pia inaonyesha kukua kimziki pia. Tunaenda katika levels zingine at least. Tofauti na zamani playback, sasa hivi tunafanya na band, inazidi kunoga zaidi.
Eti?
Yeah.
Vibe ilikuwa ni kubwa sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Bado wanakuhitaji.
Yeah, nashukuru na mimi nitawapa wanachokihitaji.
Eti?
Kabisa.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Okay.
Salute.